Chuo cha University ya Congo IUC Moba mkoani Tanganyika siku ya Jumamosi Oktoba 14 mwaka 2023 kimetoa digri kwa wanachuo waliomaliza cycle ya kwanza ya grade na cycle ya pili ya licence. Direkta mkuu wa IUC Moba wakati wa mudaalo huo amesalimu juhudi ya wanachuo ambao kwa mujibu wake wamejituma kimwili na kizamiri na kwa ajili ya nguvu waliotoa na kujituma. Louis Kabobo Ngunda.
Les lauréats que nous accompagnons ce jour se sont particulièrement illustrés.
Wanachuo ambao tunasindikiza hii leo wameweza kibinafsi kujionyesha, kwani kwa maono kati mwao mna watu wenye akili timamu, wenye uwezo wa kutetea na kubadilisha nchi yetu, jimbo letu na hata tarafa letu.
Notre province et même notre territoire.
Wanachuo wameelezea hisia yao ya furaha baada ya muda huo mrefu wa mateso sawa kipsikolojia na ya kisomi iliyoteleza siku hii na kuthibitishwa kwa kutolewa kwa digri.
L'Institut universitaire du Congo MOBA nous a suffisamment servi de béquille pour marcher
Chuo cha University ya Congo Moba imetupa ya kutosha elimu ya kutembea katika ulimwengu wa sayansi. Msijali, tuoneshane kwa jamii letu umbo la jukumu, tukifahamu ya kama tumegeuka kumbukumbu ya sayansi itakayoleta njia ya suluhisho kwa matatizo ya jamii inayotusubiri.
de pistes de solutions aux problématiques de la société qui nous attend.
Kupitia mudaalo huo, Kabebe Isidore, mkuu wa kitengo cha shule Moba ya kwanza, ametoa ujumbe huo.
Je demanderai au chef d'établissement qui me suivent au jour d'aujourd'hui
Nitaomba kwa viongozi wa shule wale wananifuata kwa siku ya leo kuweza kusajili wadesi wote na kuwasukuma kwenda kuongeza elimu yao katika vyuo vikuu na university. Na kama kati mwao viongozi wa shule mna watu wa aina hiyo, wajifanye pia wanachuo, kwani muda unakuja ambapo tutalazimishwa kuwaondoa na kuwatuma kwenye shule ya kibinafsi.
de les décommissionner et les ramener aux écoles primaires.
Mudaalo wa kutolewa digri umeweza pia kukamilisha mwaka wa masomo ya chuo 2022-2023 na kufungua rasmi mwaka wa masomo ya chuo 2023-2024, amefahamisha administrator wa tarafa ya Moba. Katika hotuba wake, Victor Kamfa amesisitiza juu ya elimu ya vyuo vikuu na university.
Les études demeurent les seules ou la
Masomo yanabaki pekee funguo kwa kuweza kufungua na kuboresha maisha.
améliorer la vie.
Mtaelewa kama wanachuo waliotolewa digri wamemaliza elimu yao ya university katika taaluma tofauti, sawa vile ile ya psikolojia na sayansi ya madibisho, haki, mauaji, uchumi na agronomi. Nikiripoti kwa Moba Kanale Afrika 54 TV, Isidore KASHULWE kutoka Moba mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.